Uchimbaji madini. Mkataba wa kwanza ulisainiwa na Disemba mwaka 2003 na Mheshimiwa Daniel N. Yona akiwa waziri wa nishati na madini. Mkataba wa pili ulisainiwa na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mikataba hii yote serikali haina hisa yote katika makampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu kubwa sana za kodi kwa kampuni hiyo, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi na mapato. North Mara Gold Mine Limited. Mkataba huu ulisainiwa Juni 1999 na Mheshimiwa Daniel Yona akiwa waziri wa nishati na madini, na baadaye marekebisho ya mkataba huo ulifanyiwa mwaka 2007 na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huo serikali haina hisa yote katika kampuni. Aidha, katika mkataba wa awali uliotiwa sahihi na Mheshimiwa Daniel Yona, serikali ilitoa nafuu ya asilimia 15 ya nyongeza ya mtaji wa kampuni, inaitwa additional capital allowance. Umetoa asilimia 100, unaongeza asilimia 15. Sijui kama inaweza kufanyika nchi yoyote kuacha Tanzania. Na kuifanya kampuni hiyo iwe inajilipa kwanza ili kuridhisha mtaji wake na asilimia 15 iliyopewa na serikali, na hivyo kusababisha kampuni kutangaza hasara katika biashara kila mwaka. Jambo hilo limekuwa linakosesha serikali kodi ya mapato. Kamati imebaini kwamba marekebisho yaliyofanyika mwaka 2007 kuondoa nafuu ya asilimia 15 bado malimbikizo ya hasara kutokana na nafuu ya kodi iliyokuwa imetolewa na serikali iendelea kudaiwa na kampuni hii. Geita Gold Mine Limited ambayo ni inamilikiwa na Anglo Gold Ashanti Limited. Mkataba huu ulisainiwa na Mheshimiwa Dr. Abdalla Omar Kigoda akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huu serikali haikupata hisa yote katika kampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu mbalimbali za kodi kwa kampuni, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi, nyingi na mapato. Mikataba ya uchimbaji madini inaweza kuwa inaongeza na kurekebisha masharti yaliyomo katika leseni za uchimbaji madini. Kamati inaona kuwa masharti ya aina hiyo ni batili kisheria, kwani waziri hawezi kurekebisha masharti ya leseni yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria na kanuni kwa kupitia vifungu vya mkataba wa uchimbaji. Kwa hiyo kama hizo MDAs kama kuna na wamekubaliana na serikali, lakini serikali itaka kufanya marekebisho katika sheria, lakini kule hawezi kugusa. Mikataba ya ajabu. Aidha, kamati imebaini kuwa kumekuwa na uongezaji wa muda wa leseni renewal wa maeneo ya uchimbaji madini kinyume cha sheria bila kuzingatia maslahi ya taifa. Kwa mfano, kuongeza muda wa leseni na maeneo ya uchimbaji uliofanywa na Mheshimiwa William Ngeleja na Mheshimiwa Sospeter Muhongo kwa kampuni za North Mara Gold Mines Limited na Pangea Mineral Limited. Pia leseni mbalimbali zilizotolewa na Kamishna Paulo M. Masanja, Kamishna Dalali PM Kafumo na Kaimu Kamishna wa Ali B. Samaji. Katika kipindi hicho, washauri wakuu wa serikali kwa masuala ya kisheria ni pamoja na Mheshimiwa Andrew Chenge, John Mwanyika na manaibu wanasheria wakuu ambao ni Felix Mrema na Sazi Salula na wakuu wa idara ya mikataba Maria Ndosi Kejo na Julius Malala.